Shule ya msingi JK Nyerere ambayo iko katika manispaa ya Moshi ni miongoni mwa shule ambazo zinakabiliwa na upungufu wa matundu ya vyoo. Hivi leo Shirika la Nyumba la Taifa NHC limetoa msaada wa vifaa mbalimbali vyenye thamani ya jumla shilingi milioni 2 ambavyo vitasaidia kukabiliana na tatizo la choo katika shule hii. Meneja wa shirika hilo anasema hii ni fursa ambayo imekuwa ikitokea kulingana na sera za shirika hilo.
Shirika la Nyumba la Taifa katika sera yake ya kusaidia jamii kutokana na kile kidogo ambacho tunapata kutokana na kazi zetu ambazo tunafanya hapa Kilimanjaro, leo tumeona tutembelee majirani zetu JK Nyerere shule ya msingi kwa ajili ya kutatua changamoto walizonazo chache za miundombinu ya vyoo. Kwa hiyo hapa nimekuja kuleta msaada wa vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 2 ambavyo vitasaidia kurekebisha vyoo kwa ajili ya kutumiwa na wanafunzi pamoja na walimu.
Naye mkuu wa shule ya JK Nyerere ameshukuru kwa msaada huo, huku baadhi ya wanafunzi wakieleza hisia zao.
Changamoto ni nyingi, lakini tuna vipaumbele. Kwa hiyo tuliona kwa kuwa hivi ni vipaumbele na tunasema choo kwanza. Kwa hiyo tukaelekeza kwanza kuambia kwamba changamoto inayotukabili kuna vyoo ambavyo viko kwenye hili jengo. Hii shule ni ya mwaka ya muda mrefu 1954. Kwa hiyo vyoo hivi ni vile ambavyo vilianza na jengo tangu mwanzo kuanza kwa shule. Kwa hiyo ni vyoo ambavyo havijatumika muda mrefu, vikahitaji marekebisho vitusaidie kuongeza matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi, lakini pamoja pia na walimu.
Ningependa kushukuru Shirika la Nyumba kwa kuweza kutusaidia vitu vyote hivi na kuweza kutuongezea matundu ya choo ambayo ameweza kutusaidia na kusaidia wadogo zetu wasiweze kupata changamoto ya kwenda mbali na kuweza kupata choo, bali wamesogezewa huduma hiyo karibu na kuweza kuipata. Na pia tungependa kuwashukuru tena kwa msaada huu na tunasema asante.
Kwa sababu bila choo hamna nyumba hapo. Kwa hiyo asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki. Najua sisi hapa tunaondoka, lakini tutaacha wenzetu wadogo ambao watapata msaada vizuri.
Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.